Wewe ni mfuatiliaji wa stori za mitandao na unamfuatilia pia Juma Lokole, utakuwa unaikumbuka ile kodi ya Juma Lokole ambayo alitoa kuhusu Kajala kumfumania Harmonize akichati na mchepuko wake wakiwa kwenye penzi tena shatashata. Sasa vuta kiti ukae nikupatie umbea kamili kuhusiana na hicho kitu, nikuvumbulie kwa uwazi kabisa nikikueleza ni nani exactly ambaye alikutwa akichati na Harmonize mpaka mambo yakawa mengi sana. Ipo hivi, naambiwa ni kweli kabisa Kajala na Harmonize wamegombana tena, sio kugombana kwa kawaida. Unaambiwa Kajala amekasirika sana, amechukua kila kilicho chake kwa Harmonize na kuondoka, lakini pia Harmonize hajajua mpaka hivi sasa Kajala kaenda wapi, kwa sababu alijaribu kumcheki nyumbani ambako anakaa Paula, hakuweza kumpata. Akajaribu kwa marafiki zake baadhi, akina Lamatalea, akina Arisi, yani ile cycle ya watu wake, lakini kote huko hakuonekana. Sasa haijajulikana kaenda wapi, japokuwa pia tunasikia Mwijaku akisema ametoa mimba tayari, alikuwa na ujauzito wa miezi 3 katoa mimba. Lakini pia juzi Harmonize, kama mnafuatilia vizuri, mtakumbuka alialikwa kwenye birthday ya mtoto wa Jembe ni Jembe ambaye ni bosi wake, na Harmonize alikwenda peke yake, kitu ambacho sio kawaida kabisa kwa Harmonize, cause mara zote anapokwenda kwenye mashughuli shughuli, kwenye event, kwenye sehemu kama hizo, huwa anaambatana na Kajala ambaye ni wife lakini pia ni meneja. Sasa mnakumbuka jina, mnamkuta kama mnafuatilia vizuri mtakuwa mnamkumbuka Sofia ambaye ni video vixen wa kwenye wimbo wa Ameloa ambaye ameimba mwenyewe Harmonize. Lakini mnaambiwa siku ambayo wanaishuti hiyo ngoma mambo yalikuwa yanaendelea chini kwa chini kati ya Harmonize na Sofia, yalikuwa ni balaa. Na siku hiyo Kajala alianosi akachukia sana na akawa anasema hataki seti ya huo wimbo, video ya huo wimbo ifanywe tena na Sofia, instead atafute video vixen mwingine, na Harmonize akawa hataki yule dada atolewe kwenye hiyo ngoma. Sasa kilichotokea, ukawepo ugomvi kati ya Harmonize na Kajala na mambo yakaharibika. Lakini pia kumbe bana, mambo hayakuishia siku hiyo, mpaka siku video inatoka Kajala hakuiposti kabisa, kwa sababu alipoona video mrembo bado yuma, akaona kama hajapendezwa na hicho kitu. Hata ukikagua kwenye peji ya Kajala hutaona ameposti video ya hiyo ya ngoma. Zaidi aliposti zile challenge ambazo alikuwa akicheza yeye na Harmonize na vitu kama hizo. Lakini pia baada ya kuona Harmonize kagoma kufuta ile video, Kajala unaambiwa alianza kufuatilia taratibu kabisa kwamba ajue ni nini kinaendelea, kwa nini agome kumbadilisha Vixen na kwa nini awe mkali kuhusiana na Vixen. Ndo siku hiyo bana, katika pitapita zake akazifuma hizo chati za Sofia video Vixen wa ngoma ya Ameloa akichati na Harmonize, jambo ambalo lilimkera sana na likapelekea wao wawili kugombana sana sana sana. Sasa baada ya kugombana sana, Kajala akaamua kufungasha kila kilicho chake na kuondoka, lakini pia mambo yakazidi kuwa mazito sana kwa sababu ilionekana kama vile vitu vimefika mwisho. Lakini pia inasemekana Kajala alikuwa tayari ana ujauzito wa miezi 3, na kwa mujibu wa Mwijaku anadai amechagua kutoa. Lakini pia inasemekana Konde Gang walikuwa wanamtenga sana Kajala, ndio maana muda mwingi tulikuwa tukimuona Kajala akiwa na Harmonize. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wengi wao walikuwa wanaona kama sio mtu sahihi kwa Harmonize. Watu wa Konde Gang walikuwa hawaamini kabisa Kajala, walikuwa hawamwamini na walikuwa wanaamini kwamba yupo pale kwa kitu fulani, yani katumwa na maadui ili aje kumteketeza Harmonize, kwa sababu muda mwingi alikuwa akiutumia kumtaka Harmonize ampeleke vacation, sehemu za gharama, akamnunulie vitu vya thamani. So design fulani wakaona kama yupo kikuchuna na mission yake ni kuhakikisha Harmonize anafulia. Na of course hata ukitizama kwa macho ya kawaida hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana, kwa sababu Harmonize kabadilisha vitu vingi sana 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 baada tu ya kuwa na Kajala, na mambo mengi mno yameharibika kati yao na vitu vingi vimebaki story. Na sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Kajala akatafuta sababu tu kwa Harmonize kwa sababu tayari kaanza kuona kiuchumi Harmonize ka drop sana, cause inasemekana moja ya gari ambalo alimzawadia Kajala lipo kwenye vyombo vya dola likiwa limeshikiliwa kwa sababu halijalipiwa kodi. So design fulani kama kaona mambo hayapo sawa, kama magari yameanza kuondoka, wasanii ndo hivyo wengi wameshaondoka pale, mikwanja imekata, zile vacation vacation zimepungua. So ameanza kujikata mapema na ametafuta sababu kwa kumsingizia Vixen Sofia ili tu asepe na watu mwisho wa siku wasimlaumu yeye kwamba alilenga maslahi fulani kwa Harmonize. Sasa kuna stori nyingi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zinasikika, lakini pia zote zinaendelea kusababisha stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa pia sijui kitakwenda kutokea nini, kwa sababu yanayosemwa, yanayosikika na tunayoyaona kwenye mitandao ni mengi sana. Mara Kajala akatoa ujauzito, huku Paula pia naye akitajwa kutoa ujauzito. Basi tafulani tupu na mambo kiufupi hayaeleweki. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya kwa haraka sana nitakachokifanya nitarejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini mno, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina la kusema zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.